Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naam, ikiwa ni kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, tukiwa eneo la mwisho ama kituo cha mwisho cha mashabiki wa Simba pamoja na viongozi siku hii ya leo wakiendeleza hamasa zao kuelekea mchezo wao huu wa kimataifa wa African Football League dhidi ya National Al Ahly. Nipo na mashabiki wa Simba toka asubuhi leo tunazungumza nao. Kuna mtu mmoja nilikuwa sijamuona, Teacher GB 64. Bwana, huyu ni miongoni mwa mashabiki mwenye pointi zaidi. Leo sijakuona. Tulikuwa wenzio Magomeni, tukaondoka tukaenda Mbezi kule Ubungo, tukachafua kama andika kweli kweli. Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tawini tunaandaa mazingira kwa sababu mkuu msemaji wetu, semaji la Kafu lilikuwa tumeambia, lilituambia kwamba litakuja litapita hapa. Kwa hiyo tukawa tunaandaa mazingira kidogo kwa sababu mimi ndo sio pale, mimi ndo semaji La tawi la Karume Unstoppable.
Ni tawi lipi? Karume
Na asubuhi vile vile nilikuwa na kipindi sawa na media mbalimbali, kwa ndio maana sikuweza kutokea, tukawa tunamsubiria hapa.
Basi zoezi lilianzia Magomeni na hizi taarifa unazo, likahamia Mbezi katika kituo cha mabasi ya mikoani mpaka sasa lipo hapa Karume. Mwitikio ni mkubwa zaidi. Mnalipi wana Simba? Maana naona maandalizi ni makubwa kwa upande wenu.
I say, yani mwitikio ni mkubwa kweli kweli, na semaji kweli, yani yule kweli ni semaji la Kafu. Kwa sababu kila kitu ndio msemaji East Africa sasa hivi mwenye uwezo wa kubuni vitu vya aina mbalimbali.
Huyo Ahmed.
Semaji limebuni kispika, majirani wakaiga. Semaji limebuni jezi kwenda kuzinduliwa wapi? Juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Majirani nao wataiga tu, wanadai wao wataenda chini ya maji. Semaji limeenda limebuni bichi soka, tumeenda tumecheza juzi, wewe mwenyewe ulikuwepo. Umeelewa mashindano yale mpaka amepatikana bingwa. Semaji leo anaendelea na programu zake za kubandika stika, yani kila kona ya jiji hili. Kwa hiyo moja kwa moja hii mechi inaonyesha hamasa ni kubwa sana na mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kabisa Simba kuna jambo letu tunaenda kulifanya tarehe ngapi? Tarehe 20.
Kwa hiyo itoshe kusema semaji la Kafu jina limefika mahali pa sahihi.
Yaani semaji la Kafu jina limefika mahala sahihi. Tena ni zaidi ya semaji la Kafu, hili litakuwa semaji la FIFA, I'm sure. Kwa sababu tuna mpango wa kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia. Sasa atakuwa semaji la nani? Kule anayehusika sasa ni FIFA. Kwa hiyo litakuwa semaji la FIFA.
Kuna mtu lakini anaitwa semaji la FIFA akajipa hilo jina. Kwa hiyo halimfai ama mnampokonya?
Halimfai, hamna msemaji wa nani wa Kafu ambaye anashiriki shirikisho. Yeye aje huku kwenye klabu bingwa, sikaja huku kubwani huku, huku babani huku. Akifuzu pale sasa, akiendelea robo finali ndo tunaweza kidogo tukampa shombo shombo za usemaji la Kafu. Lakini kwa sasa semaji la Kafu ni nani? Ni Ahmed Ally.
Safari kaianza lakini na yeye.
Safari kaianza, lakini safari yenyewe naona kama inashuka shuka, grafu inateremka.
Inashuka vipi?
Inashuka, wale watu waliokuwa nao wale unafikiri atapita pale.
Ala.
Akipita pale mimi naacha kuchambua mpira.
Akipita wapi?
Akipita pale kwenye makundi mimi naacha. Yaani wewe National ache kwenda, Belouizdad ache kwenda, aende.
Wanasema waogopi, waliomtaka ndio wamekuja, wamejipanga naye.
Wamecheza na Elini, walikutana na Elini miaka 15 iliyopita huko. Kutana na National hii sasa hivi kama sisi tunavyoenda kukutana nayo. Sisi tumekutana nayo kipindi hichi current National ni bingwa mtetezi. Sio, umeelewa? Wao walicheza na National kipindi kile 13, 14, 15. 12 bingwa alikuwa Wydad. 13 bingwa Raja Casablanca. Ukienda 14 bingwa alikuwa Esperance de Tunis. 15, 16 bingwa Mamelodi Sundowns. National hapa sio bingwa. Sisi tumecheza na National bingwa. Si umeelewa? 13, 18, 19 National bingwa. Sawa, 21, 22 National bingwa. 22, 23 National bingwa. Mtetezi tena anatoka kucheza na Bayern Munich. Si ndio tunakutana naye National. Wao walishawahi kukutana na National bingwa mtetezi. Sisi tushakutana na Wydad. Sawa, bingwa mtetezi mwaka jana. Hawajawahi kucheza na bingwa mtetezi. Hawa timu zao hizi kina Marumo, sio kina nani. Hizi ndio timu zao. Usma. Yaani Timu zao hizi zinazotaka kushuka daraja hizi, Marumo Gallants, Usma, zile ndio timu zao ambazo zinataka kushuka daraja, zile ndio timu zao.
Zao ni zipi?
Lakini huku walipokuja huku babani huku, huku kiumeni. Umeelewa? Yaani huku ukija ujielewe, hili ni jumba kubwa, ni kasri. Jumba la kifahari, jumba la kifalme. Ndani mle kuna timu 16. Sasa ili ufungue ule mlango uingie ndani sasa, mbakie timu 8. Shughuli pale ni pevu. Hapo humu haitakiwi harufu ya biliani. Humu inatakiwa miogo, magimbi.
Biriani kivipi sasa ticha?
Biliani wao si wanasema wanacheza pila biliani. Jungu lile sisi tulitupa dampo, wao wamelichukua wamelipeleka Jangwani, ndo wanalitumia kuendelea kukangia kangia.
Kwa vipambo
Sisi tulivyoviacha wao ndo wanavitumia. Sasa mle ndani lile jumba lile, mule hairuhusiwi biliani. Ukileta harufu ya biliani mle wanakufukuza. Yaani wenye jumba lao wakisikia harufu ya biliani mle wanakufukuza. Kwa hiyo mule unatakiwa ucheze style ya Mr Objective.
Yaani mle ni gimmi style.
Robertinho.
Robertinho, yani mpira matokeo ndio unaotakiwa mle ndani ili uendelee kusustain. Wewe angalia wale wamba wote waliokuwepo mle ndani. Wale wamba wanne waliokuwepo sebleni, yani Mamelodi Sundowns, National Al Ahly. Sawa? Kuna experience Tunis na nani?
Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca. Waangalie wale wamba hapo, angalia mpira wanaocheza. Nenda kwenye ligi zao wanacheza biliani, lakini ukirudi mle ndani kwenye lile jumba la dhahabu, mule kinachotakiwa ni objective football.
Ila Mwarabu na biriani si lake.
Mwarabu anacheza biliani kakwambia nani? Wewe umemwona National anavyocheza. Mwarabu hachezi biliani, Mwarabu anacheza objective.
Sina objective.
Objective.
Kwa pila la Robertinho ndio pila linalofaa.
Pila la Robertinho lile ndio pila la kuelekea wapi? Kuelekea kwenye matarajio. Umeelewa eh? Yaani Robertinho, hivi wewe unaweza ukaamini kabisa? Kwani Toto Football samba imeanzia wapi? Asili ya samba unaijua? Asili ya samba Brazili. Si umeelewa? Na asili ya wachezaji wanaocheza samba ni mentality. Yaani wachezaji wenye mento kubwa. Sasa wewe una Shomari Kapombe, una Chabalala. Kipa huko Aishi Manula au una Ayubu Legrade. Una Ali Salimu. Wote wanajua kucheza mpira. Una Enoki Inonga hapa, una nani? Una Shemalo Nshondo. Una Mzamiru, una Ngoma. Nitajie mchezaji ambaye hawezi kupiga pasi hapa.
Wanasema wao wana Maxi, haeleweki, yupo huku yupo huku.
We Max, yani Max wewe ufananisha kijipu uchungu na jipu la tambazi. Yaani ule Max ni sawa sana kijipu uchungu. Huwezi kumfananisha Max na wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba washacheza makundi mara 5, hii ya sita hii. Washaenda robo 4, robo ya nani ya shirikisho moja. Sasa Max makundi ya klabu bingwa hajawahi kucheza. Aziz Ki mwenyewe yule pale unamwona Aziz Ki hajawahi kucheza klabu bingwa.
Lakini unamuona bara lake anaanza nalo.
Balaa alikuwa bila nini? La wapi? Mashindano gani? Yaani unapofunga goli umemfunga nani? Umemfunga golikipa wa timu gani? Umekabwa na mabeki wa timu gani? Kwenye mashindano gani? Ndio tunachoangalia sisi. Yaani wewe unapomchukulia Chama na Pacome Zouzoua. Sawa? Tunamwangalia Chama amecheza na mabeki gani na vilabu gani na mashindano gani. Alafu Pacome Zouzoua akachezea klabu gani, timu gani na mashindano gani. Acha balaa, Pacome Zouzoua unavyomwona na ukubwa wake anazeeka hivi. Hajawahi kucheza makundi klabu bingwa. Maxi yule pale Manyema hajawahi kucheza makundi klabu bingwa.
Kwa sasa ticha, unataka kuniambia safari yote ambayo umeizungumzia Young Africa kwamba hatoboi katika hatua hii ya makundi ambayo yeye anasema lengo lake limeshatimia, anachoangalia ni nafasi za mbele.
Umeelewa? Kama watamwangalia kwa sababu Robertinho si wanaye nchi. Wamwangalie Robertinho anachezaje? Yaani yule Gamondi yule anatakiwa amwangalie kocha mwenzie anachezaje. Huku klabu bingwa unatakiwa ucheze kibingwa bingwa. Si umeelewa?
Wao wacheze.
Yaani klabu bingwa kibingwa bingwa. Huku ukicheza kitoto pasi 8 30, huku zinatakiwa pasi 3. Yaani kashika Manula, Kapombe, Kapombe kaitia ndani kwa nani, kwa Chama, Chama kaitia pembeni, imetua ndani, waya, watu wanarudi. Hapo watu wanarudi wanapaki basi, mechi imeisha, tunasonga mbele. Yaani ndio Simba inatakiwa cheze hivyo. Kwa sababu Robertinho ashaisoma Simba. Robo finali zote Simba anafeli kutokana na biliani. Sisi tumecheza biliani na TP Mazembe pale. Ball position 62 kwa 38. Tunamuongoza TP Mazembe. Ukisoma scoreboard 4-1. Tumeenda na Kaizer Chiefs. Sawa? Na Kaizer Chiefs ball position ni 75 Simba, Kaizer Chiefs 25. Kwao soka sita pale. Ukiangalia scoreboard 4-0. Si hatuna namna biliani, tushalichoka. Yaani tunachoangalia sisi sasa hivi ni magimbi, ni miogo, lakini timu isonge mbele.
Lakini mlikubali wenyewe kwamba mnafunga lakini furaha hamna. Hii mlikubali wenyewe.
Hey, tushachukua ngao bila furaha. Mtani tumempiga bila furaha. Tunaongoza ligi bila furaha. Tutachukua kombe la ligi bila furaha. Tumeingia makundi bila furaha. Tunaingia robo finali bila furaha. Tunaenda nusu bila furaha. Hii ndio Simba baba.
Tukutane Oktoba 20.
Hakuna noma, karibu sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.